Sasa leo ninakwambia kisa kilichombadili mume tabia. Mume alirejea nyumbani na kukuta ujumbe huu juu ya meza umeandikwa nimeondoka. Ilikuwa jioni, alienda jikoni na kukuta pakavu. Aliwaita watoto na kuwauliza, wakasema walimuona mama yao akiondoka na begi, lakini hawakuwaambia ameenda wapi. Basi mume alichanganyikiwa, alijaribu kuchukua simu kumpigia, lakini ilikuwa haipatikani. Kabla hajafanya chochote, mtoto wao wa mwaka mmoja alikuja akilia na kusema ana njaa. Ilibidi kuingia jikoni na kutaka kupika huku akitukana matusi yote. Kila kitu kilikuwa hakuna. Hapo ndipo alipokumbuka kuwa asubuhi mkewe alimuomba pesa ya chakula. Chakula akamwambia hana, afanye maarifa yeye mwenyewe. Akaanza kusema ataondokaje ghafla namna hii? Huyu mwanamke mshenzi kabisa huyu. Aliwaza, lakini alikumbuka kuwa asubuhi hiyo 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 baada ya kumnyima mkewe pesa, yeye mwenyewe alilalamika kuwa amechoka maisha yale, na yeye akajibu, kama umechoka si uondoke? Wanawake wako wengi, ukiondoka kitu naweka kitu. Akili yake iliwaza sana, akakumbuka mchepuko wake. Aliupigia simu uje nyumbani, lakini ulistuka kuhusu mama watoto. Akamwambia ameondoka na akamwachia watoto wake wote wanne. Basi mchepuko ulijifanya hausikii vizuri na baada ya muda ukazima simu. Sasa alikuwa amechanganyikiwa. Alitaka kupiga simu kijijini, ndipo alipokumbuka kuwa hata namba ya mama mkwe wake alikuwa hana. Hakuwa na wa kawaida, na alikuwa hana kawaida ya kuongea nao. Na mara chache sana alipoongea ni pale ambapo mke wake alipiga simu na kumwambia kuwa ongea na familia. Basi alikumbuka ana namba ya rafiki wa mke wake. Akampigia kumuuliza mkewe yuko wapi? Akasema hajui, lakini mara ya mwisho alipompigia alimwambia kuwa anaenda kupumzika. Basi alizidi tena kutukana. Alitoka jikoni na kuwachukua watoto kwenda kwenye mgahawa. Alizunguka nao mpaka kupata sehemu ya kula. Watoto walifurahi sana siku hiyo kutoka na baba yao. Waliongea na kucheka kula nje ya nyumbani. Kidogo alipata faraja na kutabasamu, lakini bado alikuwa akiwaza kuhusu mkewe. Baada ya kumaliza chakula aliwarudisha watoto nyumbani. Alitaka kwenda kuwalaza, lakini walikataa na kutaka kuogeshwa sasa. Kimbembe kilianza katika kuwaogesha wale wadogo. Walihitaji kuoga kwa maji ya moto. Alienda moja kwa moja kuwasha jiko la umeme, akakuta haliwaki. Akaanza kutukana, ndipo alipokumbuka miezi mitatu iliyopita liliharibika, na mkewe alipomwambia alisema watumie mkaa. Akaenda kwenye jiko la gesi, hata hakuwasha, kwani alikumbuka kwa siku 3 zilizopita mkewe alimuomba hela ya gesi. Alimtukana, mwanamke gani mvivu kuwasha mkaa, anatumia tu hela wakati hana cha kufanya, jamani. Basi alichanganyikiwa zaidi, akaenda akawalaza watoto kwa lazima sasa, lakini ile anawalaza tu na yeye anapanda kitandani. Mtoto mdogo akaanza kulia kwa sauti ya juu, joto, ataka kuoga. Ilibidi kunyanyuka sasa kutaka kuwasha mkaa. Atauwashaje? Hata mafuta ya taa hajui yako wapi, labda angeweka ili uwake, lakini wapi. Ilibidi kunyanyuka kuwasha TV. Watoto waliangalia mpaka walipopitiwa usingizi. Hata hakuwanyanyua, yeye na watoto walilala pale pale kwenye kochi mpaka asubuhi. Wote walipitiwa usingizi. Asubuhi alistuka, ameshachelewa kazini na watoto walitakiwa kuandaliwa kwa ajili ya kwenda shule. Kichwa kilizidi kumuuma. Hakujua aanzie wapi aishie wapi. Akanunue vitafunwa au apike chai, lakini atapika na nini? Akawaambia siku hiyo hakuna kwenda shule. Akawasha gari kwenda kununua gesi na vitu vya nyumbani. Bado mkewe alikuwa hapatikani. Alinunua jiko na kuja kupika chai, akawapa watoto. Akaanza kumtumia meseji mkewe za kumuomba msamaha, kumuomba arejee nyumbani, kwani peke yake asingeweza kuwalea wale watoto. Lakini meseji hazikupokelewa. Simu ilianza kuita. Ilikuwa namba ya bosi wake. Alikuwa akimuhitaji kupeleka taarifa ofisini. Aliamua kumtafuta mdogo wake aje akae na wanaye, lakini naye alikuwa bize na kazi zake. Ilibidi kuwaacha watoto nyumbani na kwenda ofisini hivyo hivyo.
Alifika ofisini na kukabidhi taarifa. Baada ya muda sasa meseji simu ilipiga kelele kuashiria kuwa kuna meseji alizomtumia mkewe ziliingia. Simu ilikuwa imewashwa. Haraka haraka alinyanyua simu na kupiga. Ilipopokelewa alianza kuomba msamaha. Aliongea maneno mengi ya kujilaumu na kumtaka mkewe kurejea nyumbani. Wewe ndio mume wake? Upande wa pili uliuliza. Ndiyo, ndio mimi. Kuna nini kimetokea? Mke wangu kafanya nini? Aliuliza maswali mfululizo, lakini kwa utaratibu upande wa pili ulisikika unasema, mimi ni nesi, niko hapa Temeke hospitali kwenye mwenye hii simu hakusubiri wala amalizie, alianza kupiga kelele, kulia kwa uchungu. Nguvu zilimuishia na kukaa juu ya kochi la mapokezi. Basi baada ya hapo akawafanyakazi wenzake walimsogelea kutaka kujua ni nini. Bado alikuwa ameshikilia simu, maana alipiga simu akiwa yuko pale pale kazini kwake. Basi wafanyakazi wenzake walimchukua na kuongea na mtu wa upande wa pili. Baada ya muda alisikia wakimwambia, unalia nini sasa? Yaani baada ya ufurahi unalia? Hongera, mke wako amejifungua mtoto wa kiume. Alishtuka sana, kwani alihisi ni kitu kibaya. Hapo ndipo alipokumbuka kuwa mke wake alikuwa mjamzito. Jamani, alikuwa akimuona kila siku, lakini kwa kuwa alikuwa hajali, hata alikuwa hajui kuwa ujauzito wa mkewe ulikuwa na muda gani. Akili yake ilishatekwa na mchepuko kiasi cha kuisahau familia yake. Aliendelea kulia kwa uchungu uliokuwa umechanganyika na furaha. Alifurahia kuwa mkewe yuko salama, lakini alipata uchungu kwa ukatili wake kiasi kwamba ameshasahau, amesahau hata kama mkewe alikuwa anakaribia kujifungua. Jamani. Haraka haraka aliingia kwenye gari, akaenda hospitalini kumwomba mkewe msamaha. Watu walimshangaa mno kumuona amepiga magoti analia kama mtoto mdogo. Mkewe alimwambia, nilishakusamehe muda mrefu, naamini sasa unafahamu thamani ya familia, eh? Alinyanyuka na kukubali ukweli. Sasa anafahamu maana ya familia. Siku ile amejifunza mengi kuliko mambo aliyokuwa amejifunza kwenye maisha yake yote. Basi walikumbatiana na baada ya kuruhusiwa alirejea nyumbani kwake na mkewe. Alibadilisha tabia na kuwa mume na baba bora. Lakini kwa wale wa Kristo, kitabu chao cha Biblia kinasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:7 anasema hivi: kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu na kama warisi pamoja na wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Sasa Mungu anaenda kufanya amani na upendo vitawale katika ndoa yako. Hata wewe unaisikiliza, ikiwa una changamoto ya ndoa, Mungu anakwenda kukuangalia sasa na kukufanyia mema. Kama hujaoa, Mungu akufanyie mwenza mzuri, mwenza sahihi wa maisha yako. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.